FKL to throw more light on this to us, to tell us in the ministry really where does this money go.
These are the documents that send money from FIFA.
Pengine ni usemi huu wa waziri wa michezo uliowachochea maafisa wakuu wa kampuni ya FKL kutoa hadharani matumizi yao ya fedha na kutetea hadhi yao. Lakini je, FKL imefilisika?
Hatuwezi kuwa tumeishiwa bwana. Tunawezaje kuwa tumeishiwa? Mambo ndio tunao mengi ya kufanya. Pesa tulizo nazo zimepangiwa mipango.
Kasuvi alikuwa afisa wa pekee wa FKL aliyehudhuria hafla hii, na huku timu ya taifa ikiwa tayari imebanduliwa nje ya dimba la dunia litakaloandaliwa kwa mara ya kwanza Afrika, na uwezekano wa Kenya kuondolewa kutoka kwa dimba la bara Afrika, ilitarajiwa kwamba kocha mkuu Anthony Hey atahusisha kikosi kilichowiana kikamilifu katika mchuano dhidi ya Tunisia Jumapili. Hata hivyo, licha ya McDonald Mariga kujiondoa kutokana na jeraha la paja, timu hii itakosa huduma za mshambulizi Dennis Oliech.
Harambee Stars is not a group of individuals. We are a team. We are representing Kenya, and therefore we need a disciplined group who is on board.
Tayari kuna madai kwamba kutokuwepo kwa wawili hawa huenda ikawa ni njama kuipa Tunisia tiketi ya Angola mwakani.
We are not giving the players an opportunity to do what they are supposed to do.
Na je, kwa nini Dennis Oliech aliachwa nje?
I will not respond to that.
FKL halikadhalika ilitoa stakabadhi za matumizi yake ya fedha ambayo yalizua maswali mengi pasi na majibu, huku kukiwa na matumizi na gharama za bei ya juu bila maelezo kamili kuambatana na matumizi hayo. Hassan Juma, KTN Michezo.